Miujiza ambayo umeiandaa kwa ajili ya kanisa hili. Baba, nakuomba na kusifu utukufu wa jina lako, usimwache hata mtu mmoja kwa kila aminiye Mwokozi. Usimwache, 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 usimwache bila kumgusa Bwana, usimwache bila kutenda jambo kwenye maisha yake. Kuna watu wamekuja kanisani Bwana, ndani ya mioyo yao wamevunjika mioyo, ndani yao wanavuja damu mwana kondoo. Naomba kila mmoja kumjibu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, katika jina la Yesu, amen. Piga Bwana Yesu makofi unapokaa. Amen. Naomba tuingie kwenye somo letu ambalo lina kichwa kinachosema "The protocol is broken." Somo letu linasema "The protocol is broken." Protokali imevunjwa. The protocol is broken. Protokali imevunjwa. Utaangalia kwenye kile kitabu cha Yohana sura ile ya 12 mstari wa 20 hadi mstari wa 22. Yohana Mtakatifu sura ile ya 12 mstari ule wa 20 mpaka 22. Biblia inasemaje?
Yohana 12
Mstari wa 20
mstari wa 20, Biblia inasema, palikuwa na Wayunani kadha wa kadha
inasemaje? Palikuwa na Wayunani au Wagiriki kadha wa kadha. Katika Biblia habari njema inawataja kama Wagiriki, lakini hawa Wayunani. Mtumishi,
miongoni mwa watu waliokwea kwenda kuabudu kwenye sikukuu.
walikwea kwenda kuabudu Yerusalemu,
Basi hao walimwendea Filipo,
wakamwendea Filipo,
mtu wa Bethsaida ya Galilaya,
mtu alikuwa anatoka. Bado inataja kabisa mahali Filipo alipokuwa anatoka, ya kwamba alitoka Bethsaida, kwamba watu walisafiri kutoka Ugiriki kuja kumwona Yesu, lakini walipofika wakamwona Filipo,
wakamwomba wakisema,
wakamwomba wakisema,
"Bwana, sisi tunataka kumwona Yesu."
sisi tumekuja, tumesafiri kutoka mbali, na lengo letu la kusafiri tunataka tuonane na Yesu Kristo.
Filipo akaenda akamwambia Andrea,
Filipo akaenda akamwambia Andrea,
kisha Andrea na Filipo wakamwambia Yesu.
kisha Filipo na Andrea wakamwambia Yesu kwa habari ya Wayahudi au Wagiriki walikuwa wanataka kumwona Yesu. The protocol is broken. Wapendwa, tunapozungumzia kuhusu kuvunja protokali, actually ni kuvunja utaratibu wa kawaida. Unaweza kuwa na utaratibu wa kiroho au unaweza kuwa na utaratibu wa kimwili. Taratibu za kawaida katika dunia tunayoishi, zipo taratibu na mifumo ambayo dunia imeziweka, ya kwamba huwezi ukatoka chekechea ukaenda form 1. Lazima unapotoka chekechea utaenda la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano mpaka ufike la saba. Ukifika la saba ndipo unapokwenda sekondari. Kwa kuna mifumo ambayo imewekwa na ulimwengu. Hauwezi ukawa mwalimu bila kwenda chuo, ya kwamba umefika form 4 au form 2 ukajitangaza mimi ni mwalimu, utakuwa ni mwalimu feki. Kwa ipo mifumo ambayo dunia imeiweka. Kwa tuna mifumo ya kiroho na pia tuna mifumo ya kimwili, lakini unapovunja ile mifumo, ina maana kwamba umevunja protokali, umevunja taratibu zilizowekwa.
Yes. Yes.
Haleluya, Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Biblia inasema kwa kitabu cha Mwanzo 48 mstari wa 14, maandiko yanazungumza kuhusu Yakobo. Yakobo wakati anataka kubariki Manase pamoja na Efraimu, kitu alichokifanya, Manase ni mzaliwa wa kwanza, Efraimu ni mzaliwa wa pili, lakini Yakobo akachukua baraka za mzaliwa wa kwanza akaziweka juu ya mzaliwa wa pili. Ili ni kuvunja protokali. Maana aliita watoto wawili, akachukua mkono wa kulia, baada ya kuweka juu ya mzaliwa wa kwanza Akaweka juu ya Efraimu, akaachilia baraka za mzaliwa wa kwanza, akaziachilia kwa Efraimu mzaliwa wa pili. Ili ni kuvunja protokali. Ukiangalia kwenye Bible, kitabu cha Esther sura ya 4 mstari wa 16, Bible inazungumza kwa habari ya Esther ya kwamba Esther alikwenda mbele ya mfalme kinyume na sheria na taratibu. Alivunja sheria na taratibu, akaenda kuonana na mfalme. Ili ni kuvunja protokali. Hawezi kuonana na rais sawa na namna unavyoonana na mtendaji, afisa mtendaji. Huwezi ukaenda Ikulu sawa na namna unavyoenda katika ofisi ya mwenyekiti wa mtaa. Lazima ufuate protokali, ufuate taratibu zilizowekwa. Unapokwenda kinyume, ina maana kwamba umevunja protokali.
Yes.
Haleluya, Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Ukiona Wafalme wa Pili sura 6 mstari wa 5, Biblia inazungumza kwa habari za nabii Elisha. Elisha anaagiza wana manabii anakwenda mtoni. Bahati mbaya kichwa cha shoka kinachomoka, kinaanguka ndani ya maji. Lakini baadaye wanakuja na mlilia nabii ya kwamba nabii, tulikuwa tunakata miti, lakini ghafla shoka limechomoka, limedumbukia kwenye kile kirefu. Nabii akachukua kijiti akakitupa mahali chuma kilichodondoka, kile chuma kikaelea. Ukiambia wanafizikia ambao ni wasomi ya kwamba chuma chaweza kuelea juu ya maji, anasema no, haiwezekani. Haiwezekani chuma kikaelea, labda liwe ni boya, lakini sio chuma. Lakini muujiza wa nabii Elisha ulivunja protokali za kifizikia.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wapendwa, nisikilize. Unajua, unapofunga ndoa bila kupitia taratibu za uchumba, umevunja protokali.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani unatangaza ndoa na hakuna uchumba, umevunja protokali.
Yes. Mm.
Au ukapata kazi nzuri yenye kukulipa, lakini hujapitia interview, umevunja protokali.
Yes.
Maana tunajua ili upate kazi lazima upitie usaili, lakini kama hujapitia interview na kazi nzuri unayo serikali, umevunja protokali.
Yes. Amen.
Sio kawaida, sio kawaida.
Mm. Mm.
Haleluya, Bwana apewe sifa.
Mm. Amina.
Au kama nyumbani kwenu ili kuweza kufanikiwa uwe na maisha mazuri, lazima ukae miaka 50, 60 mpaka uwe na mvi ndio uweze kufanikiwa. Lakini unapofanikiwa katika umri mdogo, ina maana kwamba umevunja protokali za ukoo wenu.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Umevunja protokali za familia zenu.
Mm.
Au pale unapokuta kwamba labda katika upande wa dada zako hakuna aliyeolewa, hakuna kakako yote alioa, au wote wanakufa katika vifo vya umri mdogo, premature.
Mm. Mm. Mm.
Kila mmoja ni premature.
Mm.
Hakuna mzee kwenye ukoo mzima ambaye ana mvi, hakuna.
Mm.
Lakini wewe unapoolewa, wewe unapooa, wakati ndugu zako wengine hakuna aliyeoa wala kuolewa, wewe umevunja protokali za ukoo wenu.
Yes.
Nimekuja kuwatangazia Jumapili ya leo, sijui ni nini kilichosimama katikati yako na muujiza wako, kilichosimama katikati yako na hatima yako. Leo tumekuja kuvunja protokali. Leo tumekuja kuvunja protokali. Kilichosimama katikati yako na muujiza wako leo tunakiondoa katika jina la Yesu.
Amen.
Tunakiondoa katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu ninatangaza Jumapili ya leo ninavunja kila protokali kwenye familia yangu.
Ninatangaza Jumapili ya leo, ninavunja kila protokali kwenye familia yangu. Navunja kila protokali kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu.
Ninavunja kila protokali kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Protokali zimevunjika, protokali zimevunjika, protokali zimevunjika, protokali zimevunjika, protokali zimevunjika, protokali zimevunjika, protokali zimevunjika. Rudia tena, rudia tena, rudia tena, rudia tena. Lepakasekatete lekayasakatalata rayaseketekalata rapakasokotaladia lekasakatalakata leposakate lekayasakata rasokotokata leprahando lirata mayasakatalakate lerosakatalakatea paiso lerata kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Inua mikono yako juu. Bwana, ngapi amekuja leo kuomba kanisani? Umekuja kumtafuta Mungu Jumapili ya leo. Haleluya. Ili kanisa ni kanisa la watu wanaoomba. Amen. Kwa hivyo kama ukuja hapa, maana umekuja kuomba, na kuna kitu kitatokea leo, na Mungu atakufanyia muujiza utakao kutangaza, utakaotangaza maisha yako, utakaotangaza maisha yako. Bwana apewe sifa. Utakuwa mtu wa kwanza kufanikiwa kwenye ukoo wenu. Utakuwa mtu wa kwanza kuishi miaka mingi kwenye ukoo wenu. Utakuwa mtu wa kwanza kuolewa katika jina la Yesu. Utakuwa mtu wa kwanza kuinuka na kuangaza na kutabiria juu yako katika jina la Yesu. Iwe kwako katika jina la Yesu. Iwe kwako katika jina la Yesu. Utafika mbali katika jina la Yesu. Utafika mbali kwa jina la Yesu. Utafika mbali. Ayayayayayayayay. Sara karadaba. Mungu yuko mahali hapa. Mungu yuko mahali hapa. Nasikia uwepo wa Bwana. Bwana yuko mahali hapa. Bwana yuko mahali hapa. Kuna jambo litatokea juu yako litakaloshangaza watu wengi. Kuna jambo litatokea juu yako litaacha watu vinywa wazi, litaacha ndugu zako vinywa wazi. Walidhani wewe ni failure, lakini kwa Mungu hakuna failure. Walidhani hujasoma, kwa Mungu hakuna usomi. Lolote laweza kutokea, lolote laweza kutokea. Pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu. Pokea kazi nzuri, pokea uzao, pokea maisha mazuri, pokea ndoa, pokea watoto. Inuka uangaze, inuka uangaze, inuka uangaze, inuka uangaze, inuka angaza, inuka uangaze, inuka, inuka uangaze, maisha yako yangaze, maisha yako yangaze. Kalatalafa leroshakayakarehea ratakasakatalava leshokatayakratea ratasakata leroshakamayakaratea tayashakatalava. In Jesus name. Piga Bwana Yesu makofi. Kuna ishara fulani ambayo nikiziona ni signal ambayo Mungu ananipa ya kwamba yuko mahali hapo, na Mungu yuko mahali hapa. Kama ulikuwa hujui mahali hapa Mungu yupo. Hey, hey. Yakobo akasema sikujua mahali hapa, kumbe Bwana yupo. Hey, hey. Sikujua na kwamba hili ndilo lango la Bwana. Hey, wapendwa nisikilize. Katika sura ambayo tunaisoma, Biblia inazungumza kuhusu habari za Wagiriki ambao walisafiri kutoka mbali, wote wakaja kumwona Yesu. Wametoka mbali, wametumia gharama za nauli, wametumia usafiri, wote wanakuja mpaka wametafuta malazi, wote wanataka wamwone Yesu. Hey, hey. Wote wanataka kuja kumwona Yesu. Lakini kwa nini wa jamaa walisafiri? Inatokana na sura ya 11. Tumesoma sura ya 12. Inatokana na muujiza uliotokea sura ya 11. Sura ya 11 inazungumza kuhusu muujiza wa Lazaro, Lazaro kufufuka. Ule muujiza ulipotokea ulitangaza, watu wengi walijua ya kwamba kuna jambo limetokea, wala tena sio.
Siri tena, lakini kila mmoja alijua, kila mmoja, my God, my God, watu watajua habari zako njema. Wamezoea kujua habari zako mbaya, lakini mara hii habari zako njema zitaenea katika jina la Yesu. Ya. Habari zako njema zitaenea kama moto wa petroli katika jina la Yesu. Haleluya! Watu wakaja, watu wakasafiri, kisa walisikia muujiza wa Lazaro. Na muujiza ulitokeaje? Yesu alisikia habari za Lazaro ya kwamba Lazaro rafiki yako anaumwa, lakini Yesu akafunga, hakwenda kumjulia hali, hakwenda kumjulia hali, akafunga. Na mimi nikashangaa, hivi kumwombea mtu apone na kumfufua mtu lipi jepesi? Mimi nadhani kumwombea mtu ambaye ni mgonjwa ni rahisi kuliko kumfufua maiti. Ni rahisi kumwombea mtu mwenye mafua kuliko mwenye kansa kwangu mimi. Lakini kumbe kwa Yesu ni tofauti. Upako unaoponya mafua, upako huo unaponya kansa, upako huo unaponya presha, upako huo, my God, unafufua waliokufa. My God, kuna nguvu za Mungu mahali hapa. Mungu alikupa kazi atakupa ndoa nzuri. Mungu alikupa ndoa nzuri atakupa na watoto. Alikupa watoto atakupa usafiri mzuri. My God, haleluya, Bwana apewe sifa. Na nikawa najiuliza kwa nini Yesu alifunga. Nikaanza kujiuliza maswali wakati nasoma hiyo sura 11, nikasema Yesu alimfufua mtoto wa Yairo akiwa na miaka 12. Alienda akamfufua. Na kama Yesu anavyojua watu ni wabishi mno, watu ni lilomoni sana, wanajua kuongea sana. Sema hapana, kama ulimfufua mtoto Yairo, kiko wapi cheti cha kifo? Kiko wapi cheti cha kifo? Tuonyeshe. Wanasema umemfufua mtoto wa Yairo, leta cheti cha kifo. Yesu cheti cha kifo akawahana. Akafanya tena muujiza wa pili. Akakutana na mtoto wa mjane wa Naini, akamfufua yule mtoto. Wakabisha tena, wakasema alizimia. Alizimia. Alienda akampiga piga akazinduka, lakini huo muujiza ni feki. Yesu akasema okay, nitafanya muujiza mmoja ambao hakuna atakayebisha. Nitafanya one miracle ambao kila mmoja atabaki kinywa wazi. Jamaa anaumwa, akafunga, hakwenda msiba, hakwenda kumwombea, akapotezea. Lazaro akafa msibani, hakwenda mpaka matanga akavunjwa, hakwenda. Siku ya kwanza yuko kaburini, hajaenda. Siku ya pili yuko kaburini, hajaenda. Siku ya tatu hajaenda. Siku ya nne Masia anaingia, anasema ngoja nifanye huu hapa. Mlibisha kwa Yairo, yes. Mlibisha kwa mwanamke mjane na hili, yes. Lakini huu hapa hamtabisha. Kwa lilo wapendwa, tatizo lako limekuwa ni sugu mpaka kila mmoja anajua. Yesu ameruhusu liwe hivyo ili kila mmoja ajue, ukoo wenu wote wajue, mtaani kote wajue, Yesu atakapokufanyia watabaki vinywa wazi, hakuna atakayebisha. Natabiri juu yako, Bwana afanye juu yako, Bwana afanye juu yako, Bwana kawashangaze, Bwana washangaze, naachilia muujiza juu yako, Bwana kutendee, Bwana kufanyie, Bwana lifanyie kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Parakaseketalakratea lesokotalakраtea.
My God, my God, my God. Wapendwa, nisikilize. Kuna muujiza huu. Huu muujiza ni mmoja, lakini ukageuka kama ni kivutio. One miracle, lakini ukawa ni kivutio. Watu wakasafiri. Katika sura 12 ambayo tumesoma, watu wakafunga safari. Tumesikia Yesu ametenda muujiza mmoja wa kutisha. Wakafunga safari, waenda wakamwona huyu Yesu alitenda muujiza huu. Wakaenda, lakini walipofika, my God, wakakutana na kanjanja. Yeah. Kakutana na kanjanja mmoja, jina lake ni Filipo. Haleluya. Jamaa wamekwenda kumwona Yesu, lakini anakutana na katibu. Filipo alikuwa ni katibu wa Yesu. Kama ulikuwa hujui basi ujue, alikuwa ni katibu. Kwa hivyo lazima ufuate protocol, si kwamba unakwenda tu kwa Yesu hivi. Mpaka ufuate protokali. Si kwamba unaenda kwa Yesu, kwamba unaenda toilet. Fuata protokali. La walipofika wanakutana na Filipo, na wana bahati sana hakukutana na Yuda Iskariot, maana Yuda angewapiga hela na wangerudi kwa Giriki bila muujiza wote ule. Wakakutana na Filipo, Filipo akawapanga, aliwapanga kwa punch kwenda kwa Andrea, badala ya kuwashika mkono tuwapeleke kwa Yesu mwenyewe, lakini badala ya kumpeleka kuwapeleke kwa Yesu, wakampeleka kwa Andrea. Vitu vimechenga hapo. Unahitaji mtu sahihi mwanangu, unahitaji mtu sahihi. Ukikutana na mtu sahihi, mambo yako yatanyoka. Watu wengi mambo yetu yamekwama kwama, maana tunakutana na visiki, tunakutana na vigingi, watu wenye roho mbaya, watu wasiotaka kufanikiwe. Umeenda kufuatilia kamkopo au kuna vihela unavifuatilia, labda 300,000, 400,000, unakutana na kakisiki kamesimama hapo, kamekomaza macho. Leo tunakang'oa katika jina la Yesu. Leo tunakang'oa katika jina la Yesu. Leo tunang'oa katika jina la Yesu. Sema ng'oka, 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 ng'oka. Rata, rata, rata. Rata, rata, tayana. Rata, rata, rata. Rasa, kataya. Rata, rata, rata. Rata, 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 ya. Rata, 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 rata. Kashurata, rata, rata. Lerosa, kataka. Leka, rakata, Yesu. Kashurata. Rakatosaka. Leka, yakarakatarata. Rotosakata. Kayasakarataratosa. In Jesus' name. Weka mikono yako juu. Unakasimama kwa dakika moja. Nileta Paulo alitamani aingie katika mji fulani, lakini akakutana na Ibilisi, shetani mwenyewe akamzuia. Huyu ni mtume, mtume mwenye upako kabisa, lakini Biblia inasema katika Korinto wa pili ya kwamba shetani akamzuia asiingie. Shetani akamzuia asiingie. Imagine huyu ni mtume, sembuse wewe. Lakini ameweka baria. Baria. Shaonaga hata wapendwa kanisani. Wanangu, umekutana na mchumba, umekutana na mchumba. Unataka kuolewa. Alafu unakutana na wapambe kanisani. Wamama wanapoanza kumchambua huyo mchumba wako. Utafikiri kwamba na wao wanataka kuoe wewe. Hey, maana kama kila mmoja anakuchumbia wanakuvunja moyo, wakuoe. Hey, hallelujah. Anaweza kwa mtu yeyote. Bwana kwa sifa. Adui wa mtu ni wa nyumbani kwake. Aweze kwa mtu yeyote. Ukiwa hapa ni fire, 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 fire. Ama ni shangazi yako ni fire. Hata kama ni mama yako ndio mchawi, fire. Kama ni babako ndio mchawi ndio kigingi, fire. Kama ni mume wako, fire. Yeyote ambaye ana Napiga ngome, nikiwa napiga ngome. Nikasikia baba yangu mzazi ananiambia, sasa wewe unamkemeaje baba yangu mimi? Eh? Unamkemeaje baba yangu mimi? Akasema huyo huyo ndio shida. Maana mimi nimeitwa kwa jina lake. Ndio nashindilia hapo hapo. Bwana apewe sifa. Mimi ni Kwabe na babu yangu ni Kwabe. Akasema hapo hii ndio ngome ya kukandamiza hiyo. Kasikia baba ananiambia, achana na baba yangu kabisa, nisikie unamtaja kanisani. Kasema napiga hapo hapo. Pake katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Maana wewe kwa nini ulinipa, kama ulijua ni baba yako, kwa nini ulinipa jina lake sasa? Kwa nini ulinipa jina lake? Na yule mzee alikufa, wazee wa mila kule kwetu tunaita wanchama. Kule anajua wale ndio walimuua babu yangu mimi. Wazee wa mila wale ambao wanasimamia matohara wale ndio walimdebisha babu yangu. Alafu mimi ndo aende na jina lake kuzimu, aende na madude yake huko huko. Mimi nitabaki salama nimtumikie Bwana. Bwana apewe sifa. Basi wewe mtukuze babu yako. Hey. Utajua hujui. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Ninasimama Jumapili ya leo kama masihi wa Bwana.
Ninasimama Jumapili ya leo kama masihi wa Bwana.
Natangaza Jumapili ya leo, yeyote, mtu yeyote, kitu chochote, roho yoyote iliyosimama mbele ya maisha yangu, inayonizuia, inayonipinga, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, yeyote, kitu chochote, roho yoyote iliyosimama mbele ya maisha yangu, iliyonipinga, linaing'oa, laing'oa, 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 anguka, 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 anguka.
Natangaza Jumapili ya leo, yeyote, mtu yeyote, kitu chochote, roho yoyote iliyosimama mbele ya maisha yangu,
Piga, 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 piga.
Ninapiga kwa jina la Yesu, ninapiga kila roho, ninapiga kila falme, ninapiga mtu yeyote aliyekaa mbele yangu kama kigingi, aliyekaa kunizuia, aliyekaa mbele yangu kunizuia nisipenye, aliyekaa mbele yangu kunizuia nisitoboe, aliyekaa mbele yangu kuzuia maisha yangu, aliyekaa mbele yangu kuzuia mafanikio yangu, piga toka, piga toka, piga toka, piga toka, piga toka, piga toka, toka mbele yangu, toka, toka, ng'oka kwa jina la Yesu, toka, ng'oka kwa jina la Yesu, toka, ng'oka kwa damu ya Yesu, toka, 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 toka mbele yangu, toka, toka mbele yangu, toka, toka mbele ya maisha yangu, toka, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Weka mbele yangu ni moto, weka mbele yangu ni moto, ninakusukuma toka, ninakusukuma toka, ninakusukuma toka, toka, achia maisha yangu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka, achia, toka, achia, pisha njia, pisha njia, pisha njia, pisha njia, pisha njia, nipite, pisha njia, pisha njia, pisha njia, pisha njia, pisha njia, nisonge, pisha njia, pisha njia, pisha njia, pisha njia, rabo, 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 toka, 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 ng'oka, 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 achia, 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 achia maisha yangu, achia, achia maisha yangu, achia, achia nafsi yangu, achia, achia mafanikio yangu, achia, achia.
Filipo katika sura 12 ambayo tumesoma, Biblia inasema Filipo alitoka Bethsaida. Imetaja kabisa mpaka mahali alipotoka. Bethsaida ni mji ambao ni mji wa laana, ulikuwa na laana, na Yesu aliulaani mji huu kwa sababu walikuwa na miungu, walikuwa na madhabahu za kwao, na kwa sababu Yesu aliona kutokuamini kwao, akaulaani mji huu. Kuna watu ambao maisha yetu yamekwama kutokana na mahali tulipotoka. Kila mmoja na familia ana ukoo wake. Hata Yesu mwenyewe kwenye Mathayo sura ya kwanza, Yesu mwenyewe ana ukoo wa kwake. Kila mmoja na familia yake. Na kama hujashughulikia mahali ulipotoka, kutaathiri mahali unapokwenda. Usiposhughulikia mahali ulipotoka, kutaathiri mahali unapokwenda. Biblia inasema kwenye kitabu cha Marko sura 8 mstari 22 ya kwamba Yesu anakutana na mtu mmoja ambaye alikuwa ni kipofu Bethsaida, mji wa laana. Alipokutana na huyu kipofu katika mstari wa 22, Biblia inasema akamshika mkono yule kipofu akamtoa nje ya mji. Nikaanza kujiuliza kwa nini asingemwombea pale pale Bethsaida, lakini akaamua kumtoa nje ya mji. Manake alijua there is power, kuna nguvu za kichawi na kiganga zitaendelea kumfunga mtu huyu hata baada ya kutoka pale. Wakati unaendelea kusoma hiyo sura, 8 kwenda chini, Biblia inasema Yesu alipomtoa nje ya mji akamfanyia muujiza, akachukua udongo akampaka, kisha akamwambia nawe. Aliponawa yule mtu akafunguka macho akapata kuona. Lakini akamuonya akamwambia, usirudi kwenye ule mji. He, ayaya, amemtoa nje ya mji, amemponya, amemfungua, lakini bado anamsisitiza usirudi kwenye kale kamji, maana kale katakutesa tena. Alijua chanzo cha tatizo cha yule bwana. Wengi wetu tumeteseka mpaka tuko mahali hapa tumepigika kutokana na madhabahu za kwetu, kutokana na mahali tulipotoka. Yeyote asiyetaka uende, aidha ni mzee wa ukoo, aidha ni mganga wa kienyeji nyumbani kwenu, leo tunazungumza na ardhi. Ardhi, fungua kinywa, meza mzee wa ukoo, meza mtu yeyote aliyeshika mila kwenye ukoo wenu. Nasema ardhi kameze katika jina la Yesu. Ardhi kameze katika jina la Yesu. Ardhi kameze katika jina la Yesu. Linapogusa ardhi hii, lagusa ardhi nyumbani kwenu, lagusa ardhi kijijini kwenu. Yeyote aliyesimama kama mzee wa ukoo, kama mzee wa mila, ardhi kameze, ardhi fungua kinywa, ardhi meza mtu huyo. Latangaza kabla mwezi haujaisha, latangaza kifo chake, latangaza kifo chake, latangaza kifo chake. Afe katika jina la Yesu, afe katika jina la Yesu. In the name of Jesus Christ, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hey, ya, ya. Ya, ya, ya. Haya, ya. Hey, Yesu akamchomoa. Na mwanangu, hapa hutaendelea kukaa, na kutoa mazima. Ushangaa watu wengine wanakaga miaka 5, 6, 7 waendagi kwao. Wanajua jinsi walivyopacha. Usio mwepesi upesi sana wa kuhukumu. Umekaa miaka mingapi? Miaka 2. Wengine wanajua. Kiendaga kule mambo yanakujaga huko yanapinda pinda. Unaonaga mapicha mapicha tu mjini. Kitu kikitokea tu wanakwambia mlete mtoto nyumbani.
Mjini, mleta mtoto nyumbani. Inawezekana wazee wamekasirika, njoo tuwafurahishe, tuwafanyie tambiko. Nenda kamfurahishe babu yako mzababu. Kabidhi mtoto wako uone. Yaani unaenda kukabidhi, umemzaa mwenyewe kwa uchungu leba Mount Meru, alafu unaenda kukabidhi. Hey. Ha? Bwana apewe sifa. Yesu akamtoa. Akamwambia mwanangu chomoka. Huko usirudi, hata baada ya kupokea muujiza huko usirudi. Bwana apewe sifa. Huko usirudi. Kuna baadhi ya familia ukirudi umetoka kijijini umechakaa. Ukirudi umetakata, wanakudedisha. Ashukuru Mungu kwa ajili ya kabila lenu. Lakini kabila la kina Henry, unajua sisi ni majirani, alafu sisi ni kitu kimoja. Ukionekana umefanikiwa, chali. Yaani wewe uweke kabloku kama kale kabati, ukaweka kabloku. Tunaanza kutayarisha onyoyo. Najua onyoyo. Onyoyo ni makande. Tunatayarisha onyoyo. Tunatandika onyoyo. Yaani wewe uweke kabati kama sauce. Aya. Oto kufa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Yesu akamwambia mwanangu chomoka huko usirudi tena. Na yeyote asiyetaka uende leo akuachie katika jina la Yesu. Leo akuachie katika jina la Yesu. Leo akuachie kwa jina la Yesu. Narudia tena, mtu yeyote kwenye ukoo wenu, mtu yeyote kwenye familia yenu asiyetaka uende, akuachie katika jina la Yesu. Akuachie kwa jina la Yesu. Sema liachie. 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 Liache. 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 Liache liende. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Simama hapo ulipo. Lega taka ya karatosa. Payasokrate. Sipa katalikrate. Achana na huyu mtoto. Achana na huyu mtu. Mungu alipokuwa anataka kumbariki Ibrahimu alifanyaje? Alimwambia toka. Toka. Toka Ibrahimu, toka. Kama unataka kutuona hizo baraka, toka katikati yao. Nenda kaogele kwenye mila za kwenu uone kama utachomoka. Ogele kwenye mila za kwenu. Hawakuachi salama. Sasa Ibrahimu, nataka kufanikiwa mwanangu, chomoka. Gideon anamwambia, nataka nikutumie Gideon kulikomboa taifa langu, lakini cha kwanza toka. Nenda pale kapasua madudu, kisha toka. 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 Toka mwanangu, ili ufanikiwe mjini, toka. Wakuachie kutoka kijijini. Wakuachie kutoka kijijini katika jina la Yesu. Uko hapo kwa mjini, mtu mzima kama wewe, unalala usiku unaota uko kijijini, kila siku unatembelea kwenu, unatembea. Jamani, unaendaga Rombo kutafuta nini? Unaendaga Mtwara kutafuta nini? Wewe? Unaendaga kutafuta nini? Hadi nimeota kabisa niko pale kwa jirani kabisa pale. Kila siku mwanangu. Umekaa mjini miaka 10, 20. Mbona je unataka dampo Murieti hapa kanisani unakujaga kila siku? Kila siku unataka kwenu kule, kwenu kule. Wakuache utoke. Wakuache utoke. Narudia tena, kuache utoke. Wakuache utoke kwa jina la Yesu. Katika ulimwengu wa roho tunasafiri, tunatoka. Aliyekuzuia leo ni fire katika jina la Yesu. Aliyekumalia ni fire katika jina la Yesu. Ni moto katika jina la Yesu. Ina mikono juu.
Sema katika jina la Yesu. Baba yangu, ninapoanza kuomba, ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho, uliniita, ukanikomboa, ukanihamisha, ukanihamisha, ukanitenga na giza la ukoo, giza la ukoo, katika jina la Yesu limesimama kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, latangaza madhabahu za kwetu, linatangaza madhabahu ya kwetu, linatangaza mizimu ya kwetu. Mtu yeyote aliyekufa zamani, likalita jina lake, aliyeling'ang'ania, asiyetaka liende, asiyetaka liende, natangaza kwa moto wa Yesu. Inua sauti yako juu, sema natangaza kwa jina la Yesu, kwa moto wa Yesu, liache, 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 liache liende, liache liende, liache liende, liache liende. Fire, fire, fire. Tembea, tembea, tembea. Unapotembea kuna vitu vinakatika. Unapotembea kuna nira zinavunjika. Rapaka ya karakate.
Niache niende, niache niende, niache niende. Aliyekaa mbele yangu anayenizuia, mtu yeyote, mtu yeyote wa ukoo wangu, mtu yeyote wa familia yangu, mtu yeyote ambaye hanijui au nisiyemjua, aliyekaa mbele yangu, mchawi yeyote, mganga yeyote anayenizuia, inasema niache niende, inasema niache niende, inasema niache niende, kwa jina la Yesu niache niende, niache niende, niache nisonge, niache niende, mizimu ya ukoo, niache niende, mizimu ya baba yangu, niache niende, mizimu ya ukoo wa mamangu, niache niende, niache niende, niache niende, mizimu ya kabila langu, niache niende, niache niende, niache niende, niache niende, niache niende, niache nisogee, niache nipenye, niache, niache, niache nifanikiwe, niache niinuke, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, niache niende, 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 kwa jina la Yesu, niache nisogee, kwa jina la Yesu, niache nipanuke, niache nifanikiwe, niache niinuke, niache, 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 uliyekaa mbele yangu, unayenikinga, uliyekaa mbele yangu, unayenizuia, niache, niache, niache nitoke, niache nitoke, niache nitoke, kama Ibrahimu, niache nitoke, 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 kama Gideoni, niache nitoke kwa damu ya Yesu, niache nitoke kwa jina la Yesu, niache nitoke, acha maisha yangu, acha maisha yangu, acha maisha yangu, acha nyumba yangu, acha nyumba yangu, unayezuia nyumba yangu isifanikiwe, unayezuia watoto wangu wasifanikiwe, unayezuia familia yangu wasiinuke, acha, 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 acha. Uko mbele ya hiyo biashara, unazuia, unazuia mafanikio yake, unazuia kuinuka kwake. Achia, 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 toka mbele yangu, achia, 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 toka mbele yangu, toka mbele yangu, toka mbele yangu, toka mbele yangu, niachie, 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 kwa jina la Yesu niachie, kwa jina la Yesu niachie, jina la Yesu niachie, kwa jina la Yesu niachie. Umekaa juu ya jina langu, umekaa juu ya jina langu, unazuia, unasema watu wenye majina hawafanikiwe, watu wenye majina hawaolewi, watu wenye majina hawafiki mbali, watu wenye majina hawaishi miaka mingi, hawaishi muda mrefu. Leo niachie.
Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo mwana Mungu hai, iendee madhabahu ya Tembea fire, piga upande wa baba yako, piga upande wa mama yako, piga lipua, piga lipua, piga lipua, piga lipua. Nalifunga minyororo kwenye miguu yangu katika liache, katika, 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 katika. Liache niolewe, liache nifanikiwe, liache niende, liache niolewe, liache, liache niwe na kazi, liache, liache nifanye biashara, liache nisome, liache. Piga, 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 piga kwa moto wa Yesu. Rakatakara, rakataka, leka rakatayakata, leka rakatakarata, leka rakataratarata, rataratarata, kaya sakata, la sakata. In Jesus' name. Shika mwenzako mikono napomaliza maombi yetu. Shika mwenzako mikono. Watumishi, nisaidieni kupita katikati ya watu, nisaidie kuombea. Penda pia kusimama na mtu ambaye unajua atakusaidia kwenye maombi. Penda kusimama na mtu ambaye unajua atakusaidia kwenye maombi, kwa kuwa haya ni maombi ya vita. Unatakiwa kwamba unasimama na mtu ambaye atakusaidia pia kwenye maombi. Funga macho, funga macho kabisa. Nataka usijiombee, unamwombea kwa niaba yangu mtu huyu ulimshika mikono. Nataka usafiri kwenye ulimwengu wake wa roho. Huyu mtu yuko jinsi alivyo kwa sababu kuna nguvu inamzuia, ndiyo inamdumaza, ndiyo inafanya mambo yake yawe jinsi alivyo, ugumu wake maisha uwe jinsi ulivyo. Kuna power inamzuia, kuna nguvu inamzuia. Kwa nataka usiombe, lakini omba kwa ajili ya mtu ulimshika mikono, na unapomtikisa mikono yake, kuna nguvu, kuna madhabahu zinapasuka, kuna madhabahu, kuna falme zinabomoka, kuna madhabahu za kwao zitakuwa zinavunjika. Kutakuwa unatikisa mikono yake. Unapotikisa mikono, unatikisa madhabahu za kwao, unatikisa falme za kwao. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Nasimama kama nabii wa zamu, nasimama kama nabii wa zamu mbele yako, nasafiri kwenye ulimwengu wa roho mpaka mahali ulipozaliwa, mpaka mahali ulipozaliwa, na kwenda kwenye madhabahu za upande baba yako na upande mama yako, ya kwenda kwenye makaburi yao, makaburi ya kwenu, linakwenda lasimama juu yao Fire, fire, fire. Tikisa mikono yake. Fire. Taratarata. Rakatakarata. Leketekerete. Ta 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 ta. Ratatakarata. Rakatakarata. Fire. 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 Rakata. Rakatakarata. Lekerekerekere. Ratarata. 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 Ratata. Rakataya. Rata rata rata. Rakatakaya. Rakataya. Piga piga piga. Piga piga piga. Piga toka. Piga. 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 Lipua lipua lipua. Fire. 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 Rokata. Lekata. Rokata. Lepakata. Rokata. Lekesekete. Lorotakatea. Paskata. Moto Yesu Kristo. Rata na moto Yesu. Rata na moto Yesu. Power. Weka mkono kwenye kichwa chake. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Nasimama mbele yako kama Nabii Samueli na kupaka mafuta, la kupaka mafuta, la kupaka mafuta, la kupaka mafuta, la tabiri juu yako, la tabiri juu yako, utakuwa wa kwanza kufanikiwa kwenye ukoo wenu, utakuwa mtu wa kwanza kuinuka kwenye familia yenu. La tabiri juu yako, utakuwa kwanza kuwa na maisha mazuri kwa jina la Yesu. Nabadilisha maisha yako kuanzia sasa, nabadilisha maisha yako kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Hakuna silaha aidha kichawi wala kiganga itakayofanyika juu yako itakayofanikiwa. Hakuna uganga utakaofanikiwa juu ya maisha yako. Kwa haya mafuta linakutuma, nenda kafanikiwe, nenda kafanikiwe kwa moto Yesu, kwa moto Yesu, kwa moto Yesu. Ratakaseketea. Tangazo Yesu juu yake. Nena tu kwa lugha, nena tu kwa lugha, nena tu kwa lugha, nena tu kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Rokapakasokotea lerasakataladia reyakamamasokataladia lepakayakataladiza lehantelekratea tayasakatalakaratea lepekaseketio taisholikarataya rakatakaratea taratakatosakata lehantalakaratea tayasakatalata. Haya mafuta afanye kazi, upako ufanye kazi. Tayasakatalata. Lela kaluka juu yake, lela kaluka juu yake, lela kaluka juu yake, lela tukaluka juu yake. Tayasakatalatosa tayasakatekereta karata lalasalata lekayaseketeleka tayasakatala.
I love you. I praise your holy name. Bless be the holy name. Bless be the holy name. In Jesus' name. Osha mikono yako mbele. Osha mikono yako tu mbele. Ukiwa umeshika mbegu yako ambayo ungependa kuipanda madhabahuni pa Bwana Jumapili hii. Mbegu yako nzuri ambayo umeiandaa, nataka kupanda kwenye madhabahu ya Mungu. Kuzimu kuna jua siri na nguvu ya mbegu. Kuzimu wanajua siri na nguvu ya kupanda mbegu juu ya madhabahu. Ndio maana hata wao pia wanapanda mbegu juu ya madhabahu zao, maana wanajua siri iliyopo. Hiyo mbegu yako juu, wakati mbegu yako juu, panda mbegu nzuri, ikuse kiti cha enzi cha Mungu Baba. Penda mbegu nzuri, usipende kupanda vitu vidhaifu. Panda kitu kizuri. Baba, uliongea na Gideoni ya kwamba twae sadaka aiendee madhabahu za baba yake. Watu wako wametoa sadaka kwenye mikono yao, wanaiweka juu ya madhabahu. Natangaza katika jina la Yesu, mbegu hii inapowekwa juu ya madhabahu yako, natangaza majibu kwenye madhabahu za kichawi, natangaza majibu kwenye madhabahu za ukoo, natangaza majibu kwenye madhabahu za kimila. Kwa mamlaka ulionipa Yesu, naamuru kila madhabahu zipasuke, kila sadaka zilizotolewa kinyume na watu hawa, kila sadaka iteketee, kila miungu iteketee, wote wanaotumikia madhabahu, wote wanaoshikilia jina lake, wote wanaoshikilia nyota yake, wote wanaocheza na maisha yake, natangaza katika jina la Yesu, moto kawarambe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimetabiri mbegu zao ya kwamba ndani ya mwezi wa 4, kabla mwezi hujaisha, linatangaza kwa neno lako, yeyote aliyoko kwenye familia zao ambaye ni mtu mwenye nguvu anayewatesa, limetangaza kwa neno lako, ardhi ipate kusikia ya kwamba ifungua kinywa ikameze katika jina la Yesu. Bariki sadaka zao, bariki mbegu zao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. In Jesus name. Leta mbegu yako, iweke juu ya madhabahu. Njoo haraka. Rika dakabaulusa likrate. Zalekratalabusalekratea. Lepakatakaselekratelapa. Payakama masanda likratea. Lekasakatalarasa likratea. Payasakatalarosa likratea. Nena kwa habari ya mbegu yako, nena kwa habari ya mbegu yako, nena kwa habari ya mbegu yako na iweke.